Jambo la kwanza ni kwamba ikiwa mnakumbuka hivi karibuni Khalifatul Masih ayyadahullah Ta'ala bin Aziz katika hutuba yake moja alisema kila mwanajumuiya ahakikishe kwamba anasikiliza hutuba zangu. Ni Khalifa mtukufu alisema kila mwanajumuiya ahakikishe anasikiliza hutuba zangu. Na amesema hivi mara mbili katika hutuba zake mbili mbalimbali tofauti. Hapa katika hutuba zilizotolewa ilitajwa mara kadhaa kwamba tunatakiwa tutangulize dini juu ya dunia. Lakini swali ni kwamba namna gani tunatanguliza dini juu ya dunia? Je, tunabeba dini juu ya kichwa kisha tunaenda sehemu nyingine hapa na pale tunasema tumebeba dini basi tumetanguliza? Au maana yake ni kwamba tufuate mafundisho yote ya dini tukufu ya Islam? Tunaposema mafundisho yote ya dini tukufu ya Islam, fundisho la msingi ni utii wa Mwenyezi Mungu, utii wa nabii wake na utii wa halifa wake. Bila kumtii mjumbe wa Mwenyezi Mungu mtu hawezi kusema ametanguliza dini juu ya dunia. Na siku hizi sisi tuna bahati kubwa sana kwamba sisi ni wanajumuiya ambao tunadai tuna khalifa. Hapa asubuhi mgeni mmoja alikuja alisema yeye ana Roman Catholic na wao pia wana kiongozi, alitaja kiongozi wake. Lakini sisi Waahmadiyya tunadai kiongozi wetu alichaguliwa na Mwenyezi Mungu, anasaidiwa na Mwenyezi Mungu. Na tunao hakika kwamba yeye amepata ukaribu na Mwenyezi Mungu na amejenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, na akiomba Mwenyezi Mungu anapokea maombi yake. Ndio maana Khalifatul Masih anasisitiza, anatukumbusha mara kwa mara, ikiwa mnataka kuwa wanajumuiya haswa, mnalazimika kusikiliza nasaha zangu, hutuba zangu. Sasa kila mmoja anaweza kujichunguza kiasi gani anafuata amri hii ya Khalifatul Masih. Je, anasikiliza hutuba zake bila kukosa? Au kwa bahati labda siku moja moja ameenda msikitini na ameona kule hutuba inaendelea, amekaa na amesikiliza? Kwa hivyo bila kuungana na uhalifa, bila kumtii Khalifatul Masih, ikiwa mtu anaona atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, atajenga mahusiano na Mwenyezi Mungu, basi yeye si sahihi katika maoni yake, amekosea. Kwa hiyo ndugu zanguni, kina mama, kina baba, ni JUKUMU LETU kila Ijumaa sisi tuweke nafasi, tujitolee saa moja kwa ajili ya kusikiliza hutuba za Khalifatul Masih. Kisha yoyote iliyosemwa katika hutuba ile tujaribu sawa na uwezo wetu kufuata zile nasaha. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kila mmoja ataulizwa sawa na uwezo wake. Ajitahidi kwamba sawa na uwezo wake amefanya juhudi, na yote aliyosema, yote aliyoagizwa na Khalifatul Masih amefuata. Na jambo la pili ninalotaka kusema au kueleza ni kwamba kuna njia nyingine ya kujenga mahusiano, ni kupata maombi ya Khalifatul Masih. Na maombi haya yanakuwa kwa njia mbili, si kwa njia moja. Baadhi wakati inaonekana kwamba sisi tuandikie barua Khalifatul Masih na basi sisi tumejenga mahusiano. Sio hivyo. Lazima sisi pia tumuombee Khalifatul Masih kila siku katika swala zetu, tuweke nafasi kwa ajili ya kumwombea Khalifatul Masih. Labda wapo wengine hawajui jinsi Khalifatul Masih anafanya kazi kila siku, lakini kitu kimoja nataka kuwahakikishieni kwamba kila barua inayomfikia Khalifatul Masih Ijapokuwa ile barua iliandikwa na mtoto mdogo au nani, lazima na lazima Khalifatul Masihi anasoma ile barua yeye mwenyewe. Ikiwa yeye anatujali kiasi hiki kwamba sisi tunamwandikia matatizo yetu, tunamwomba yeye atuombee na anasoma barua zetu kisha anatuombea, pia ni juu yetu kwamba sisi pia tumuombee. Na kwa njia hii tutajenga mahusiano kwa upande zote, urafiki kwa upande zote, na urafiki ambao unakuwa kwa upande zote unaleta matunda mazuri zaidi na unajenga mahusiano madhubuti. Kwa hiyo ni ombi langu kwenu enyi ndugu zanguni, katika zama hizi kuna mahangaiko, dunia imepotea. Hata watu wa dini pia wamefungua maduka mbalimbali na wamepamba maduka zao na wanasema wanauza vifaa vitakavyofaa katika maisha ya kiroho, lakini sio hivyo. Sisi wanajumuiya pia sisi tuna duka letu katika soko lile, na watu wanahangaika, wanatafuta nuru itapatikana wapi. Na watu wanapokuta nuru ipo katika lile duka la Ahmadiyya wanaingia pale na wanapata nuru. Kwa hiyo kuendelea na nuru hii, kuendelea na kupata baraka za Mwenyezi Mungu, kwanza tunatakiwa tusikilize hutuba zote za Khalifatul Masihi, tena tujenge mahusiano upande wetu pia, na lazima upande wa Khalifatul Masihi, yeye anafanya bidii sana, yeye anatuombea na yeye anajaribu kutusaidia kwa pande zote. Kwa hayo machache, nataka kuwashukuru wahutubiaji wote ambao waliandaa hutuba nzuri sana, na wale ambao wamesoma makasida na shairi na usomaji wa Qur'an tukufu, na vile vile kwa yoyote wale wote ambao waliotoa mchango wao katika kikao hiki cha leo. Na wataka kuwashukuru hawa wote kwa hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.